Majira ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki, tarehe 20 za mwezi wa 5 2026, saa 12 saa za Afrika ya Kati, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Masisi, Katoi na Mitimingi, M23 wala kichapo. Fizi, drone zilizokuwa na rubani nyingine ya M23 yaangushwa, huku FARDC ikishutumu M23 kwa mauaji. Beni, FARDC yawatambulisha watu ambao ni washirika wa M23. Kinshasa, serikali yatoa tamko kutokana na Ebola jimboni Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utaendelea kukutanana na baadhi ya matukio yote ambayo kunazidi kuonekana kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vilevile usikose kuungana na Baraka1 TV kupitia Operation Saidia Muzalendo. Tuanze na taarifa hizi kutoka maeneo ya Katoi pamoja na Mitimingi huko jimboni Kivu ya Kaskazini. Katoi na Mitimingi, M23 wala kichapo. Kitongoji cha Katoi, makao makuu ya sekta ya jina hilo hilo Katoi, ndani ya tarafa Masisi jimboni Kivu ya Kaskazini, imeweza kuangukia mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakisaidiwa na wazalendo kuanzia tarehe 18 tarehe 19 za mwezi wa 5 2026. Mapigano makali yaliripotiwa kati ya magaidi wa M23 MAFC pamoja na wazalendo ambao ni washirika wa karibu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Vyanzo vya usalama vinasema maeneo hayo ya Katoi ambayo ilikuwa chini ya mikono ya magaidi mwa M23 kwa miezi kadhaa iliyopita, Katoi imeweza kuingia mikononi sasa mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Mapema asubuhi ya hiyo tarehe 19 za mwezi wa 5 2026, maeneo ya Mitimingi defense ambayo ilikuwa ngumu na hatari kupenyeza ya M23, tokea majira ya alfajiri mapigano yalizuka kati ya M23 dhidi ya wazalendo, na hivyo wazalendo kufanikiwa kuingia katika hayo maeneo.
Correct kabisa. Acha tuwajulishe kama leo ni tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2026 kama vile kawaida, tukiwakumbusha kama ingali mapema saa 2 za busubuhi hapa tunaingia kilima ya Mitimingi. Unaona Mvuma Pareko tuku ambaye inaongozewa naye sio mwingine ni Sujaa ambaye anajulikana kwa jina la Mtayomba Stani James, ndiye kabisa anaingia kukamata hii Mitimingi kwa asubuhi ya leo. Tuliwaambia kama wale ambao wanajiita eti ni Simba za Sarambwe leo wamekutana kabisa na mzee Mtayomba Stani, amewapiga. Unaona mzee hapa na motoro kabisa, commanding yake iko ku hali ya juu sana, iko ku hode level ndio vile wanamesema. Habari mzee. Mnawaona kabisa, hii ni escortage ya kwake. Mitimingi tayari imeshikwa kwa asubuhi ya leo. Tuwajuze nyinyi wote mahali popote ambapo mnapatikana kama tayari tunakuja kuwagomboa hapo sehemu za Katoi, Katobotobo, Kinige, Luke, Rubaya na penginepo. Leo kabisa ni remix ya wazalendo ambao wanaongozewa naye Mtayomba Stani James, wanakuja leo kuwagomboa kabisa. Ni shamra shamra, lisasi ni lisasi, bomu ni bomu ambazo zinalipuka kwa asubuhi ya leo. Mimi usiniite mwingine, ni ule wenu ambaye mnajua kwa jina la MG5, MG5 kabisa ndilo jina langu. Mkuje mbio, mkuje mbio. Mkuje na hiyo minisio. Niambie kama minisio itapiga hadi mpaka teswa na hiyo regime yake Kagame, huu mjinga sana ambaye anajifanya mtetezi wa watu ambao wanaongea lugha ya Kinyabwisha ijapokuwa hawakumtuma mu hiyo mission. Acha niwaambie kama mimi MG5 wala kwa majina Fandenos. Vipi?
Paka Rwanda.
Paka Rwanda piga.
Yes bro. Haraka kabisa, courage, courage, courage. Courage, courage, morale juu. Morale juu, morale juu, morale juu. Mlima miti mingi hii ambayo mnaiona, mlima miti mingi kabisa. Mimi nawaambia kama kwa majina ni MG5, wala haiko vya kuficha, ni James Muyeye ambaye mnakuwa pamoja naye. Hey! Fande Mudive. Courage, miti mingi tena kabisa inaanguka mikono. Gihango gihango. Ukuba ba nyina. Yes Radu. Piga hapo. Akaona kubaachia muda washenzi hawa kabisa. Maimai lamuka. Courage, courage kabisa. Ulishaita mzee Machano no mwambie kama miti mingi tayari tulishaiangusha. Okay. Maraba, maraba, maraba. Gusi yabo, gusi yabo, gusi yabo. Lelo nde lelo. Hey, eko chali. Hey, makuru ya kocha. Yes, yes. Yes bro. Courage, courage, courage commandos. Courage, courage. Yes Frank. Hadi Rubaya. Hadi mpaka Rwanda. Mpaka Rwanda tunachoka mapori. Asante sana.
Baada ya kuweza kuchukua hayo maeneo ya miti mingi, mmoja kati ya mateka wa M23 waliokamatwa alikuwa na haya ya kuzungumza.
Pia na mfumo pale kwa FF ambayo inaongozewa na Mtayomba Stani James, ila tuwajulishe kama hii ni muungano wa wazalendo, yani coalition ambayo ilifanya hii kazi leo kwa asubuhi kuanzia saa 10 za alfajiri mpaka saa hii mapambano makali inaendelesha kuripotiwa. Mmoja kati yao atashuhudia zaidi. Kijana, jambo.
Jambo sana.
Kwa majina?
Uwizeye Kwiringira Grevis.
Wizeye Kwiringira Grevis, unazaliwa wapi?
Ninazaliwa Goma.
Unakuwa unatumika mu jeshi gani?
Wanatumika mchama ya M23.
Kwa leo uko mikono ya wanani?
Sasa niko mu gouvernement.
Ulienda jikutana mu mikono ya wazalendo vipi?
Nilikamatiwa mateka sababu ya vita.
Ulikamatiwa sehemu gani?
Nikamatiwa miti mingi me chini defense yenyewe na guiding miti mingi.
Kwa sasa hapa unasimama kwenye defense ya majoro yenu ya miti mingi. Nini ilikusababisha ukamatiwe?
Sababu ya vita.
Sababu ya vita. Kwa leo message gani wala ujumbe gani ambazo unaweza kupatia wenzako ambao wanabakia huko kwenye chama ya M23?
Mimi naweza waambia hiyo sio chama kubakia ndani. Sababu ni kwanza ni chama ya wazalendo ni chama mbaya, lakini nimeona ni chama mzuri kabisa.
Hiyo ndio ideology ambayo walikuwa walishawaweka ndani kama wazalendo ni chama mbaya, lakini unaokutana na wazalendo ni wenzako wala wazalendo ni wageni?
Wazalendo ni wenzangu.
Ulikamatiwa na wazalendo wa mvuma gani?
Nikamatiwa na wazalendo wenyewe walikuwa pigana.
Walikwambia ni wazalendo wanaongozewa na general gani?
Walikuwa waniambia wanaongozewa na General Mtayomba.
Mutayomba. Kwa sasa unaona vipi hali ya usalama yako inalindwaje?
Hali ya usalama ni mzuri kabisa.
Kwa hiyo unaweza ambia wenzako nini, waendeleshe kubaki huko wala wajitoshe warudie mikono ya wazalendo wala ya government?
Huko sio fasi ya kuenda. Huko sio fasi ya kuenda kabisa. Wanaweza wakarudia mikono ya gouvernement.
Uwiringiye Grefis anatoa ujumbe kwa wenzake akisema eti hiyo sio fasi ya kubakia huko kwenye wajamba.
Leo ni tariki 19 mwezi wa 5. Hapa ni Katoyi Musonge, Musonge pakatoe. Hizi ni silaha ambazo zimeshikwa, zimenyang'anywa adui na mvuma tano, yaani coalition CMPDN ambayo inaongozewa na Lieutenant General Kigingi Kotala Dedien. Njoi RPG 7, njoi 12.7 ambazo zimenyang'anyiwa mkono ya adui. Asante sana. CMPDN ni mouvement coalition ambayo inaongozewa na Kigingi Kotala de Dieu akifuatwa na Delta Kashamari, Na akiongozewa na Commandant des opérations Mutayomba Stanislas na Obed Ngabo na Maroke Mpunyira.
Tukiachana na maeneo ya Katoyi, tupo tu kwenye upande wa mapigano na vita ambayo kunazidi kuendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukirudi moja kwa moja tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeweza kuangusha ndege nyingine isiyokuwa na rubani hiyo tarehe 19 ya magaidi wa M23 na milima ya nyanja ya juu. Mapigano bado yanaendelea tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, huku majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakitupia lawama Twirwaneho M23 kwa kuweza kufanya mashambulizi na kusababisha maisha ya watu wasiokuwa na hatia kupoteza maisha. Kutokana na msemaji wa Operation Sokola ya pili jimboni Kivu ya Kusini, Luteni Regan Mbui Kalonji ameweza kusema kwamba ndege nyingine isiyokuwa na rubani iliweza kuangushwa maeneo ya Kalingi, ikiwa ni maeneo ya kimkakati inapatikana ndani ya maeneo ya milima ya juu ya Minembwe. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vilevile limethibitisha kuangushwa kwa drone hiyo ya magaidi wa M23, huku pia wakiendelea kuitupia lawama M23 kwa kuendeleza mashambulizi maeneo ambako kunapatikana raia. Mambo hayo yamekuja ni baada ya ndege hiyo isiyokuwa na rubani ya M23 kuja kuangushwa, huku ikisha kuwa tayari imekwisha kufanya maafa maeneo ya Point Zero, ambako mpaka sasa maeneo hayo yako chini ya mikono ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ambayo uko unasikiliza ni ya Amka na Baraka1 TV.
Keba.
Keba kuna. Oro eza monene. Ta ndenge ekwei na mabele sikoyo. Yango ya nde ecubani sikoyo. Tala ndenge ecubani sikoyo na mabele.
Keba, keba ekozala na banani.
Omoni?
Tika, tika ko toucher nanu.
Na baada ya kusikiza taarifa hizo kutoka jimboni Kivu ya Kusini, tuingie moja kwa moja huko tarafani Beni, ndani ya mji wa Beni ambako FARDC yawatambulisha watu ambao ni washirika wa magaidi wa M23. Msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko mkoani Kivu ya Kaskazini, Luteni Marke Elongo ameweza kuwatambulisha watu ambao inasemekana kuwa ni washirika wa M23, miongoni mwao akipatikana mtoto wa Uvira Engineer Zembe Zembe, yeye akitambulishwa kuwa ni mshirika na mwanachama wa M23 ambaye pia alikuwa akimshawishi ndugu yake kuweza kuachana na serikali na badala yake kuungana na magaidi wa M23. Miongoni mwa wengine waliokamatwa ni dereva roli ambaye alikuwa anashirikiana na magaidi wa M23 huku akifanya biashara haramu ya uuzaji wa bange. Wengine ni kina mama wawili ambao na wao pia ni washirika wa karibu wa M23 waliosajiliwa kwa lengo la kuingia Beni ili kuchunguza mienendo na jinsi majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inavyofanya kazi yake ndani ya jiji la Beni, huku ripoti zikiwa zinatumwa moja kwa moja kwa magaidi hao wa M23.
Huyu hapa msemaji wa jeshi la FARDC ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, Mark Elongo, kwa taarifa zaidi.
C'est lui le chauffeur de ce véhicule. C'est lui le chauffeur de ce véhicule-là. Et en tant que chauffeur de ce véhicule-là, c'est lui qui a été envoyé par un commandant M23 qui s'appelle Zimurinda Innocent, qui est basé à Rutshuru. Et ce camion contient quoi? Du chanvre que ce commandant M23 qui a fait sortir de la zone ennemie pour qu'on vienne vendre dans notre zone de responsabilité. Avec quelle vision? Détruire la jeunesse. Donc voilà le camion que vous avez eu, voilà le rôle que jouaient ces chauffeurs Kambale Gilbert. Et puis il y a Bouchou Arsène. Qui est Bouchou Arsène? Bouchou Arsène, c'est un membre du groupe armé FFPP qui appartenait jadis à Kabido. C'est ce monsieur qui, étant membre d'un groupe armé s'appelant Mouzalendo, il a été recruté par Mapenzi Mike, qui est un commandant M23, afin qu'il puisse nous infiltrer. Voilà le monsieur qui est là, Bouchou Arsène. Des preuves sont là, des preuves de leur conversation sont là. Et là, nous avons Madame Kavira Léa. Kavira Léa, elle a été recrutée par le M23, par l'ancien maire de la ville de Goma, qui est aujourd'hui AT, administrateur du territoire de Lubero, du côté parti sous contrôle de l'ennemi. Elle a été recrutée pour venir nous infiltrer précisément à Beni et à Butembo, pour recueillir des informations à pouvoir envoyer auprès de ses patrons. On va vous dire. Et à part ça, nous avons aussi Madame Mouira Nehema. Celle-ci, elle est PPF du côté M23. PPF veut dire personnel policier féminin. Donc c'est une policière. Elle a été recrutée. Elle a intégré d'ailleurs volontairement le M23. Elle a subi une formation. Et dans notre zone, elle a été envoyée pour recueillir des informations. Et nos services de renseignement, qui ne ménagent aucun effort, a tout fait pour tomber sur cette dame. Et là, je vous présente Monsieur Zembe Zembe Jean-Pierre. Monsieur Zembe Zembe Jean-Pierre est un ingénieur de son état. Il est responsable de l'entreprise Biaz Construction, qui est basée à Uvira. Il a été candidat malheureux lors des élections sous le compte d'un parti politique. Et il a été arrêté par nos services des renseignements ici même dans la ville de Beni, précisément à Matonge. C'est là qu'il a été arrêté. C'est un monsieur du groupe M23. Un monsieur du groupe M23 parce que nous avons des données. Nous avons deux données qui l'accusent qu'il soit un membre du groupe M23, ou lui-même était en train de désensibiliser son frère. Son frère qui est un VDP à Uvira, il était en train de le sensibiliser à ce que ces derniers fassent intégrer tous ces Bazalendo dans le M23 AFC RDF. Voilà le service de renseignement qui ne dort pas. Voilà, aujourd'hui, il vous présente tous ses collabos M23.
Na baada ya kusikiza taarifa hizo kutoka huko jimboni Kivu ya Kaskazini ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameweza kuweka mkono kwa watu ambao wanasadikika kuwa ni washirika wa karibu wa M23. Kunasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV tarehe 20 mwezi ni wa 5 2026, ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Unasikiza matangazo yetu ukiwa huko Australia, Canada, USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arwen Ankisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei kutoka Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu Afrika Kusini, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, akiwa kunasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo ambazo kwa unazisikiliza mchanganyiko kutoka Baraka1 TV, ni kupeleke moja kwa moja jijini Kinshasa ambako serikali yatoa tamko kutokana na Ebola jimboni Kivu ya Kaskazini pamoja na mkoani Ituri. Msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Patrick Muyaya Katwe kupitia mamlaka ya afya ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali imeonyeshwa kusikitishwa na vitendo vya serikali ya Rwanda kuweza kufunga mipaka yake na mji wa Goma ambao kwa sasa unakaliwa na magaidi wa M23. Kitendo hicho ambacho serikali ya Rwanda inajipendelea kwa kushindwa kabisa kushughulikia magonjwa ya Ebola ambayo kwa sasa ni hatari kubwa huko jimboni Kivu ya Kaskazini pamoja na jimbo la Ituri. Msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na nukuu baadhi ya kauli, haitawezekana kuachia huo ugonjwa huko jimboni Kivu ya Kaskazini, maana wanaomiliki mji huo hawawezi kabisa kupambana na ugonjwa huo kutokana na hali ambayo inazidi kuonekana kuwa mbaya. Kwa sasa inatakiwa serikali kuweza kuingilia kati ili kujaribu kuweza kuwasaidia wananchi wanaopatikana katika hayo maeneo ili kuweza kuwaondoa na shida hiyo ya ugonjwa huo hatari. Serikali ya Rwanda imejibagua na wao ndio wanaosaidia M23. Unaona wapi watu ambao wanasaidia M23 wao wanajitenga kisha kuachia M23 msala wa ugonjwa ambao watashindwa kuweza kupambana nao. Kwa hiyo serikali imeweka mikakati kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ugonjwa huo jimboni Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri unashughulikiwa ipasavyo. Huyu hapa msemaji wa serikali Bwana Patrick Muyaya.
Je crois que c'est le docteur Muyembe qui me disait hier, c'est que le ministre a dit, c'est que le Rwanda ne peut pas, en aucun cas, fermer la frontière. C'est un nouveau signe d'ailleurs, qui montre qu'en réalité, les Rwandais doivent quitter rapidement d'ailleurs notre sol, parce que aujourd'hui, il est évident que s'il faut faire le traçage ou les suivis des cas là-bas dans les Nord Kivu, à Goma, vous avez l'agresseur, l'occupant qui ferme sa frontière. Pensez-vous que c'est lui qui ferme sa frontière peut se mobiliser particulièrement pour venir donner l'appui qu'il faut au système de santé en ces temps d'épidémie? Je crois qu'avec les partenaires avec lesquels nous travaillons, cette fermeture de frontières est un geste de mauvaise foi qui prouve à suffisance que la vie des Congolais ne vaut pas. Et donc nous, nous pensons que s'il faut qu'on donne une riposte efficace au regard de cette épidémie pour les cas qui y a à Goma, il faut que le Rwandais quitte notre territoire et leurs supplétifs d'ailleurs. Comme ça, nous serons plus à l'aise, plus à même. Le ministre de la Santé, pourquoi pas lui-même, et les docteurs Muyembe pourront aller sur place pour s'assurer de la qualité de la riposte que nous donnons. Parce qu'il faut rappeler ici que pour le président de la République, toutes les populations qui sont affectées par ces virus doivent bénéficier de l'encadrement qu'il faut en termes de soutien du gouvernement. Et même pour ceux qui sont dans les territoires sous occupation, nous y travaillons.
Ici, je me suis rendu compte que la RDC fait du très bon boulot. Et je le dis avec tous les éléments qui sont en ma possession. Certains éléments sont ressortis ici. Le premier, vous avez senti l'expertise technique. L'expertise technique se montre. Et cela, comme on l'a dit, ça vient de beaucoup d'épidémies que la RDC a eu à gérer et Professeur Muyembe est un icône. Je vais vous dire, et je le mets à la place publique puisque le ministre est déjà au courant, demain, la nomination officielle de professeur Muyembe comme conseiller spécial du DG d'Afrique CDC va sortir. Et on peut l'applaudir. Et donc, cela signifie qu'il Il va venir à Addis pour prendre son passeport diplomatique de l'Union africaine et il devient la voie pour appuyer non seulement la RDC, mais tous les continents dans tous ces fléaux de façon officielle.
Parce qu'il est fait des
Goma avec la frontière fermée. Oui, la frontière elle est fermée, mais d'abord, j'en profite pour dire que le Rwanda n'avait pas le droit de fermer une frontière. Parce que le règlement sanitaire international dit qu'il ne faut pas fermer des frontières en cas d'épidémie. C'est le règlement sanitaire international. On doit laisser circuler les personnes et les biens, mais on doit mettre les mesures de santé publique. C'est le règlement sanitaire international. C'est la même question pour les Américains. Eux, ils sont les Américains, ils décident ce qu'ils veulent pour chez eux. Mais moi, je vous dis, c'est que le règlement sanitaire international, c'est pas parce que la situation est beaucoup plus grave, c'est parce que eux, ils évaluent le risque pour eux avec leur propre modèle. Mais le règlement sanitaire international ne nous dit pas qu'il faut fermer la frontière quand il y a une épidémie.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Bye bye.